Tumekuwa na watendaji wengi wenye kasumba za unafiki na kujipendekeza, tena wasioweza kazi. Kazi yao kubwa ni kuwasifia tu viongozi. Ndio maana hata hapa nimemsikia MC anasema baba tumpigie makofi, ameanza kazi yenyewe sijaanza. Yaani bado hata najifunza makofi ya nini? Sasa kupambana pambana huku ndio kumetufanya tunaishi maisha tofauti na wananchi tunaowaongoza. Wananchi tunaowaongoza wanatutazama tofauti, na sisi viongozi tuko kwenye dunia nyingine tofauti. Na matokeo yake wananchi wanakosa kujivunia viongozi wao. Sasa namba moja, lazima tukubaliane ya kwamba hakuna sababu yoyote ya kusifiana sifiana. Acha kazi ziongee. Namba mbili, hakuna mtu anaweza akafanya jambo peke yake. Maisha ya utumishi sio maisha ya mwenge, kwamba ukiushika hivi unaenda nao wewe peke yako. Tunahitaji kufanya kazi kama timu. Hata timu ya mpira inayopata matokeo mazuri ni kila mtu anapotambua nafasi ya mwenzake. Huwezi kuchukua mpira kutoka huko golini ukahangaika nao kwenda nao peke yako mpaka ukafunge, alafu ujipigie wewe mwenyewe makofi. Kwa ni muhimu sana mkoa wetu na wilaya zetu na halmashauri zetu mpaka kwenye ngazi ya kata na mitaa tukajenga moyo wa kufanya kazi kama timu. Na tukifanya kazi kama timu, maana yake tutamtambua kila mtu na nafasi yake na tutaheshimu mchango wake. Tukifanya hivyo pia tutapata mafanikio wote kwa pamoja na tutaondoa kutengenezeana ajali. Unataka mkuu wa idara afeli ili wewe uonekane bora zaidi. Una wazo zuri hulisemi ndani ya kikao, unasubiri umpigie bosi umpe taarifa kwamba pale wamepanga 1 2 3. Lakini mimi nadhani wanachemka, wangefanya hivi na hivi na hivi, na ulikuwemo kwenye kikao na hujasema. Kwa ni muhimu sana mkoa wetu ukajikita kwenye kufanya kazi kama timu. Madiwani wanakuwa timu moja, mkiliamua jambo mmeliamua kwa pamoja. Tukifanya hivyo mafanikio tutapata kirahisi sana na hatutakuwa na uchovu. Maana hatutatumia nguvu kubwa. Lakini tukifanya tofauti na hapo tutaumia, na hasa wachache watajikuta wanafanya kazi kubwa, alafu walio wengi wananufaika na uvivu wao. Namba tatu ni uwajibikaji. Lazima ndugu zanguni wana Arusha ukae wene. Ukae wene. Hata kama unapwaya, tafuta vitu vya kukusaidia uenee. Mimi ninaamini Mungu kanijalia kutokuwa muoga. Usipoenea nitakulazimisha uenee. Na bahati mbaya mimi nimechelewa. Sitakubali unicheleweshe. La tatu, mimi ni tofauti na wengine sana. Watu wengine Mungu amewapa neema ya kuwatengeneza watu. Mimi nataka mtu aliyekwisha kukamilika. Habari ya kwamba tutavumiliana labda utaimarika huko mbele, huo muda haupo. Unajua kuna watu wengine wanasema twende naye tu taratibu, labda mbele ya safari anaweza yaani kuvumilia hiyo hasara mpaka mbele ya safari, mimi sina.
Sababu mimi mwenyewe napimwa kwa siku. Kwa siwezi kukubali wewe leo unakuja unatoa taarifa hii, kesho unapewa taarifa hii, unapewa kazi ulishashindwa kabla hujaifanya kazi yenyewe, alafu utoe hata taarifa. Kwa kweli watumishi wa umma, leo nimekuja maalumu kuwaomba msamaha kwa spidi na kibano mtakachokipata kwenye ofisi zenu. Kama umezoea kwenda taratibu kujikongoja, alafu kategemea kwamba tutaenda tutachukuliana tupo, hapana. Na kuomba lazima mapema wewe na familia yako ya kwamba kitakachokukuta ni shaka kuomba msamaha. Sitaweza kumvumilia mtu mzembe asiyewajibika, mwenye kila sababu ya kushindwa kufanya kazi na huko amekaa kwenye kiti cha uongozi wa kufanya maamuzi. Na bahati nyingine nzuri, mimi si yule mlinda kiti. Tuna aina viongozi wengi duniani hapa. Kuna viongozi wengine kazi yao ni kulinda kiti chake tu. Anataka akae vizuri na kila mtu ili kiti chake kiwe salama. Mimi hapana. Mimi nataka kuweka alama, sio kulinda kiti. Acha kiti kiondoke, lakini alama ipo. Ndio maana tuna watu wamekaa kwenye madaraka muda mrefu, lakini ukimuuliza nilikuwa pale, nikatoka, nikaenda pale, nikatoka, umeacha nini ulipokuwepo na ulipotoka uliacha nini? Hakuna. Kwa kama kuna mkuu wa idara yuko kwenye idara, hakuna alama yoyote ile aliyoiacha, anayoitengeneza, huyo ni mlinda kiti, si mwacha alama. Tutakutafutia sehemu nyingine ya kwenda ukakae na walinda viti wenzako. Jambo la sita ama la saba, rushwa. Rushwa imekuwa tatizo kubwa sana. Mradi hauendi aidha kwa sababu hujapata pesa au ulishachukua pesa kabla, huna uwezo wa kumsimamia mkandarasi mliyempa kazi. Hati haitoki kwa sababu huna hela. Yaani wewe pale hujapata chako. Mwananchi hahudumiwi mpaka ajulikane nani kamleta au ametokea wapi au ndugu yake ni nani. Kama hajatoa pesa hapati huduma. Sasa ni muhimu sana tukakubaliana kwamba mkoa huu rushwa iwe historia.